Okay, karibu katika kipindi kingine tena. Kipindi kilichoisha tuliangalia vitu vya msingi kwenye biashara ya forex na tulifanikiwa kufika mpaka hapa kwenye major pair na tuliweza kuzisoma hizi major pair vizuri kabisa. Sasa siku ya leo tunaenda kuangalia kitu kingine, sawa, ambacho tutaanza na hizi cross currency. Tunasema nini cross currency? Inachomaanisha hapa ni namna gani hizi pair zinavyokuwa zinatengenezwa. Mfano wa ile ambayo tuliona, unaweza kuona kama mfano kuna euro, sawa, euro, lakini euro inakuwa inabadilishwa na pesa nyingi. Mfano yake inaweza kabadilishwa kwa euro JPY, ikabadilishwa na euro GBP, ikabadilishwa na euro Audi, ikabadilishwa na euro Canada, ikabadilishwa na euro NZ, ikabadilishwa na euro CHF. Sawa. Kwa hizi ni pesa zote ambazo pesa ya euro inaweza ikabadilishwa nazo. Zipo nyingi, lakini hizi ndo zile tunasema basic ambazo pair ya euro itabadilishwa nayo. Tukija pia kwenye upande wa yen, sawa, ambao ni pesa ya Japani ambayo ndio imeandikwa yen. Kuna pia ambayo inabadilishwa nazo. Kuna pair ya euro inabadilishwa na yen, kuna pair ya GBP inabadilishwa na yen, kuna pair ya AUD inabadilishwa na yen, kuna pair ya CAD inabadilishwa na yen, kuna NZ, kuna CHF. Kwa hiyo hizi pair ambazo tulikuwa tunaziona mwanzoni, hizi pesa zote hizi kuanzia hapa kuja chini, sawa, mpaka hapa mwisho, hizi pesa zote hizi una uwezo wa kupata pea nyingi sana zinavyokuwa zinachanganywa changanywa, moja inabadilishwa na mwenzake. Huyu mmoja anaweza akabadilishwa na pea zote za juu zilizobaki, huyu anaweza akabadilishwa na pea zote, huyu anaweza akabadilishwa na pea zote. Kwa hiyo una uwezo wa kubadilisha badilisha ukapata pea nyingi, na unakuta tayari hizi pea zimeandikwa, kazi yako ni kuchagua zile unazotaka. Tukija vile vile kwenye pound, pound anaweza kakuta euro GBP akabadilishwa na euro pound, pound anaweza kabadilishwa na JPY, pound anaweza kabadilishwa na Audi, pound anaweza kabadilishwa na kadi, pound anaweza kabadilishwa na NZ, pound huyo huyo anaweza kabadilishwa na CHF. Sawa. Tukija kwenye upande wa Australian dollar ambao ni hii hapa AU, ana uwezo wa kubadilishwa na euro, anaweza kubadilishwa na JPY, anaweza kubadilishwa na GBP, anaweza kubadilishwa na kadi, anaweza kubadilishwa na NZ na CHF. Tukija kwenye upande wa Canadian dollar, vile vile anaweza kubadilishwa na euro. Canadian dollar ni huyu hapa, anaweza kubadilishwa na JPY, anaweza kubadilishwa na GBP, anaweza kubadilishwa na Australian dollar, anaweza kubadilishwa na New Zealand dollar, anaweza kubadilishwa na Swiss francs. Tukija kwenye upande wa New Zealand dollar ambao ni huyu NZ, anaweza kubadilishwa na euro, anaweza kubadilishwa na JPY, GBP, akabadilishwa na Audi, akabadilishwa na kadi, akabadilishwa na CHF. Vile vile tukija kwenye upande wa Swiss francs, anaweza akabadilishwa Swiss francs, nitazungumzia nini hapa? Inaweza ikabadilishwa na euro, JPY, GBP, Audi, kadi, NZ. Sawa. Kwa hiyo inakuwa zinatengeneza pair nyingi nyingi. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo utagundua kwenye soko la forex kuna pair nyingi sana za hela, na hiyo inasababisha fursa zinakuwa ni nyingi sana kwenye biashara ya forex, kwa sababu pia pair za kufanyia biashara ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukatrade pair moja usione fursa ukatafuta nyingine, usione fursa ukatafuta nyingine, yaani zinasababisha, yani kwa muunganiko wake unapata pair nyingi zaidi ya 20 30 ambazo unaweza ukazitumia kutrade. Kwa hiyo unakuwa na kila pair inakuwa ina fursa yake. Kwa hiyo unakuwa na uwanja mpana wa kutafuta sehemu ya kutengeneza profit yako. Sasa baada ya kuangalia hizo pair tunakuja kuna kitu kinaitwa bid and ask na pamoja na spread. Kuna kitu kinaitwa bid, sawa, kuna ask pamoja na spread. Mara nyingi sana kwenye forex huwa tunaangaliaga hii spread hapa, hii ndio tunaangalia mara nyingi sana. Hizi nyingine tu unajifunza ili ujue bid ni ipi na pia ask ni ipi. Wanakwambia kwenye every currency quote there is always two figure quotes, zinakuwaga ziko mbili, yaani kwenye pair pale ukiangalia siku zote zinakuwa mbili, sawa. First one ambayo ni ya left inaitwa bid na second one ambayo ni ya right inaitwa ask. The difference between bid and ask ndio inaitwa spread. Tofauti iliyopo kati ya hii bid Na ask ndio zinasababisha kitu kinaitwa spread. Sasa ngoja nikuoneshe kwa vitendo inaonekanaje. Ukiwa umefungua platform yako au soko lako kwa kutumia kompyuta, sehemu ya kuweka order kwa kutumia kompyuta huwa inaonekana hivi. Kwa hiyo hii ya kwanza hii ndio inaitwa bid. Hii namba inayokuja hapa. Sawa? Hii hapa unaiona hii ya kwanza hii. Sawa? Ni bid. Alafu hii ya pili, sawa, ambayo inakuja kuwekwa huku hivi, hii tunasema ni ask. Alafu tofauti kati ya hii ya kwanza na ya pili ndio inaitwa spread. Wakati unafungua kwenye chart yako kama unatumia kompyuta, utaona kuna hivi vimstari hapa. Utaona kuna hichi kimstari hichi pale unapokuwa unafungua oda, hata kabla hujafungua oda, utaona kuna kamstari ka blue na kamstari kekundu. Hivi vimstari haviwezi kushikana, lazima vinaacha kagepu katikati. Sawa. Aka kamstari ka blue aka ndo tunasema ni ask price au tunasema price ya kubuy. Alafu aka kabidi hiyo tunasema ni price ya kusell. Hichi kitofauti kilichopo hapa katikati hapa kati ya mstari huu mwekundu na huu mstari wa blue ndo kinaitwa spread. Hapo hii ni faida ambayo broker anaipata. Kwa hiyo kila utakapokuwa unaweka oda yako, hii spread inategemea, inaweza kuwa ni pips 1, pips 2 au 0 pips ngapi, inategemea. Kwa hiyo ile ni commission ambayo broker anakuwa anakukata. Kwa hiyo utakuta kuna katofauti. Na hii katofauti haka ukubwa wake unategemea na aina ya broker unayemtumia, pia na siku hiyo soko limekaaje, maana na pair na aina pia ya pair unao trade. Maana pair ambazo tunasema zile ni major pair ambazo zina trade sana sokoni, ile commission yake inakuwa ni ndogo sana, kwa spread inakuwa ni ndogo sana. Lakini zile pair ambazo hazitumiki sana, spread yake kidogo inakuwa ni kubwa. Hapa ni kwenye upande wa kompyuta. Nitakuja kukufundisha namna ya kutumia platform vizuri. Hapa nakuelekeza tu ili ujue spread ni nini, bid ni nini na ask ni nini. Kwa urahisi nimekuchorea diagram ambayo inaonyesha kwamba kuna bid ambayo ni price at which the buyer is willing to pay. Sawa, ni ile price ambao watu wananunua wako tayari kuilipia, unanunua kwa price hiyo, na ukitaka kuuza unauza kwa price ya ask. Sawa, tofauti iliyopo kati ya bid na ask ndio tunasema nini? Ni spread. The difference between bid and ask, hiyo ndio inaitwa spread, ambayo ndio commission anayopata broker. Tukija kwenye upande wa simu huwa inaonekana hivi. Sawa, hapa ni kwenye upande wa simu. Kwenye upande wa simu hizi za kwanza hizi, hii namba ya kwanza hiyo ndo bid, hii namba ya pili ni ask kwenye upande wa simu. Tofauti iliyoko hapa katikati huwa inaandikwa hapa. Unaona kama hii hapa hivi, hapa imeandikwa 17. Sawa, nyingine nakuta imeandikwa 20 na kitu, 30 na kitu, inaandikwa hapa hapa. Angalia kuna hichi kinamba kimeandikwa hapa, kwa ambaye unatumia simu kimeandikwa hapa mbele ile, yani hivi vinamba hivi hivi, hichi kinamba hapa ndio tofauti inaandikwa hapo ili isikuchanganye. Kwa hiyo unavyotaka kutrade unajua kabisa hapa tofauti commission ni kiasi gani itakatwa. Lakini commission unajua ni kiasi gani utakatwa, utakuwa unategemea pia na lot size ambayo unatumia, ambayo nitakuja pia nikuelekeze kuhusu na sasa. Tutakuja kwenye vitendo kwenye platform utaona the way inavyofanya kazi. Lakini kwa sasa hivi unatakiwa utambue bid ni ipi, ask ni ipi na spread. Kwenye kutrade hizi bid na ask utaangalia sana, utakachokuwa unaangalia wewe ni spread. Spread ni ngapi? Maana spread inavyokuwa ndogo ina maana commission ndivyo inavyokuwa ndogo ya wewe kukatwa wakati unaweka oda yako. Spread inavyokuwa kubwa, commission ndio inakuwa kubwa ya wewe kukatwa sasa unaweka oda yako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa una trade kwa kufata commission ambayo kwa spread ambayo ni ndogo, kwamba commission iwe ndogo. Na utaona kwa mfano pair ya Euro USD hapa, hii hapa Euro USD spread yake ni 17 tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pair ambayo ni major, inatradiwa sana. Kwa hiyo broker anaweka commission ndogo ili kuruhusu watu wengi wa trade hiyo pair vizuri, maana ukichukua hizo ndogo ndogo ukazijumlisha, jumla yake inakuwa ni kubwa. Lakini wapo mabroker ambao wanatumia spread kubwa, na ikiwa kubwa itakunyima wewe kutengeneza faida vizuri, itakuwa inakubana. Kwa hiyo inatakiwa iwe ndogo. Kwa hiyo pia kuna broker unatakiwa uchague wakati una Trade au unaangalia spread au commission ambayo broker anapata. Kwa hiyo hizi bid na ask kuchanganya kichwa sana, hamna sehemu utazitumia, ila unatakiwa utambue bid ni ipi, ask ni ipi, ili ukiulizwa ujue. Wewe unachotakiwa kuangalia ni hizi spread, hizi box ndivyo kuchorea huko pembeni. Hizo namba ni ngapi imeandikwa hapo? Kama hapo unavyoona, hii ni bid, hii ni ask. Hapa ni kwenye tablet. Sawa. Alafu hizi namba hapa mbele hizi namba hizo ndo spread. Spread ni ngapi? Kwa hiyo inakuwa inaandikwa hapo. Sasa baada ya kufahamu kwamba bid na ask ni ipi na spread ni ipi, hapo tumeona bid ni ile price ambayo utaitumia kubuy oda yako, na hii ask ni price ambayo utatumia kusell oda yako. Alafu spread ni commission ambayo broker anapata, ambayo ni tofauti kati ya bid na ask. Mfano mzuri kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ni ambayo ni nyepesi ambayo unaweza ukaelewa, ni wewe unauza duka. Mfano mzuri kabisa, wewe unauza duka. Ukiwa unauza duka, sawa, utanunua kitu kwa bei ya chini, alafu utauza kwa bei ya juu. Tofauti ya ile hela ulionunulia na uliouzia, ile tofauti pale ndio faida yako, si ndio? Kwa hiyo hapa kwenye forex unauza kununua pesa. Kwa utazinunua hizi hela ambayo tunasema ni bid kwa thamani ya chini, alafu utaziuza ambayo tunasema ask kwa thamani ya juu. Kwa hiyo wewe utakavyokuwa unaangalia hizi hela, ina maana hii itakuwa ina thamani ndogo, hii itakuwa ni kubwa. Utaona hata kwa muonekano hii imeandikwa hapa motion 05, huku ni hii na senti 27. Umeona? Zinakuwa zina tofauti, eh? Sawa, eh? Kwa sababu utakavyoenda kununua kitu ambao umeenda kubuy sasa, so umeenda kubuy labda unanunua sukari, sawa, au tuseme umeenda kununua labda nini cha jumla, kitu chochote kile cha jumla. Tuseme wewe ni muuzaji wa simu, umeenda kununua simu bei ya jumla labda 100,000 moja, sawa. Hiyo tunasema ni bid price, price ambayo umetumia kununulia dola ambayo ni 100,000 moja kwa simu, halafu ukaja ukauza 150,000. Hiyo ila ambayo umeuzia tunasema ni ask. Kwa hiyo siku zote ask itakuwa kubwa kuliko bid kwa sababu unataka faida. Wewe umeenda kuuza 150,000, ulinunua laki, umeenda kuuza 150,000. Ile tofauti iliyopo kati ya laki na 150,000 si ndio faida yako, ambapo itakuwa ni 50,000. Sasa hiyo tofauti iliyopo kati ya laki na 150,000, ile tofauti ambayo ndio faida yako wewe, hiyo ndio inaitwa kwenye forex ndio tunaita spread. Hiyo ni lugha nyepesi kabisa ili uweze kuelewa kwa urahisi. Hiyo ndio inaitwa spread. Kwa bid, assume unaenda kununua kitu, ndio maana tunasema ni thamani ya pesa ya kununua ndio bid. Alafu ask ni thamani ya pesa ya kuuza. Unanunua shilingi ngapi, unauza shilingi ngapi? Sawa. Ile tofauti iliyoko pale ndio faida yako. Hiyo ndio inaitwa spread. Kwa hiyo broker anapata hiyo commission wewe unavyokuwa unanunua na kuuza, kwa hiyo anapata hiyo commission. Kwa hiyo broker ni mtu ambaye atakuja kuelezea broker nani anafanya vipi kazi, lakini kwa sasa hivi natakiwa ujue spread ni nini, bid ni nini na ask ni nini. Kwa hiyo tunasema bid ni ile thamani ya pesa ambayo unanunua, alafu ask ni ile thamani ya pesa unayouza, kiasi unachouza. Alafu spread ni ile tofauti ambayo iko katika pesa ulionunua na uliouzia, au tunasema faida. Kwa hiyo ndo commission. Kwa sababu wakati mwingine kama hapa inafanya watu wanaitumia sana, sawa, yani inatoka sana. Ikitoka sana, broker inabidi apunguze ile thamani yake, apunguze faida yake ili aweze kupata wateja wengi. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo ni kama wewe vile vile umekaa sehemu kuna biashara labda nguo zinauzika sana, watu watapunguza ile thamani ya faida ili waweze kutoa mzigo mwingi kwa wakati mmoja. Maana akitoa mzigo mwingi kwa wakati mmoja atapata faida nzuri, tofauti na ile aking'ang'ania faida kubwa alafu mzigo ukakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio concept ambayo inatumika hapa. Sawa? Unanunua, maana assume labda wewe umenunua labda tuseme labda simu elfu 100,000 moja, unauza 150,000. Kuna mwingine amenunua simu 100,000 anauza 200,000. Tafsiri yake watu watamkimbilia huyu wa 150,000 kwa sababu yeye kwanza anatoa ofa chini, alafu kingine anachukua faida kidogo. Kwa hiyo atakuwa anachukua faida 50,000 50,000 kwa kila simu moja.
Wewe unachukua faida kubwa, utakuwa unachukua faida laki laki kwa kila siku moja, lakini wewe utapata wateja wachache, unaweza kupata wateja 10 tu, yeye akapata wateja mpaka 100, 150, kwa sababu ya faida yake anayochukua ni kidogo, kwa hiyo watu wengi watamkimbilia. Kwa hiyo na kwenye broker ni hivyo hivyo, spread inapokuwa ndogo watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo zile pair ambazo zinafanyiwa exchange kwa wingi sana, zile pair ambazo zinazungushwa sokoni kwa wingi sana, mabroker wengi wanapenda kupunguza spread ili waruhusu watu wazitrade sana. Maana wakitrade watu wengi atapata faida, itakuwa ni ndogo ndogo ndio, lakini kwa sababu watu watakuwa ni wengi itakuwa ni kubwa kwa upande wake. Kwa hiyo hapo ni upande wa bid, ask na spread. Okay, sasa tunapokuja kwenye swala la kutrade au swala la kuingia sokoni kuuza na kununua, huwa tuna approach mbili au tuna njia mbili ambazo ni common, hizo ambazo zinafahamika na kila mtu. Njia ya kwanza tunasema ni fundamental analysis. Sawa, fundamental analysis, hiyo ni njia ya kwanza, ambayo njia hii tunasema is a way of looking the market through economic, social, political force and that affects supply and demand. Hapa tunaangalia, sawa, unafanya biashara kwa kuangalia taarifa za habari, mambo ya siasa na mambo ya masoko pamoja na uhitaji na usambazaji wa vitu katika nchi husika. Sawa, nisikilize kwa makini tena. Tunazungumzia fundamental analysis. Ni ile hali ya wewe kufanya biashara ya forex, lakini unaangalia wanasiasa inasemaje, taarifa za kiuchumi zinasemaje, jamii na biashara hiyo kwenye jamii, yani jamii inazungumzaje, alafu supply, yani idadi ya vitu ambavyo vinahitajika na vitu ambavyo vinatoka. Sawa, hapo ndo tunasema fundamental analysis, kwamba unafanya biashara ya forex lakini kwa kuangalia taarifa zile za muhimu za kiuchumi. Nchi inaendaje, vitu vina bei za vitu vikoje, lakini hii unakuwa unaangalia kwa nchi moja moja. Na usiumize kichwa sana, sababu kwenye website yetu tunaruhusu, tunatoa news za kuwatambulisha watu kwamba nini kinaendelea kwenye fundamental analysis, kwa usio na wasiwasi. Kwa hiyo sasa kinachofanyika hapa ni wewe unakuwa una trade kwenye biashara ya forex, lakini una base upande mmoja kwa kuangalia taarifa za kiuchumi, taarifa za kisiasa. Sasa hizi taarifa za kiuchumi na za kisiasa zinatumikaje au zinaweza vipi kuathiri soko? Hilo ni jambo utakuja kuliona mbele, lakini kwa juu juu tu nikujuze ni kwamba kwa mfano ikitokea labda nchi labda tunasema labda kibidhaa, sawa, au ajira, watu wengi sana wamepata ajira nchi fulani, watu wengi sana wamepata ajira, hiyo itasababisha mwaka huu, hiyo itasababisha hela nyingi sana kutembea mtaani, hela zitakuwa inapatikana kwa wingi, hela zitafanyiwa exchange kwa wingi, kwa hiyo biashara zitafanyaje? Zitatembea. Kwa hiyo na wewe itakuwa ni rahisi kufanya biashara, sawa. Ikitokea labda kuna kitu rais ametamka, kitu hicho kikasababisha hela ya nchi fulani kushuka thamani, ina maana na wewe kwa utabidi uende kwenye hiyo hela aidha ukanunue kwa ajili ya kuhifadhi kuja kuuza au uziuze. Sasa kwa unakuwa unacheza na zile taarifa, utakuja kuelekezwa step by step namna ya kutumia hiyo fundamental analysis. Lakini kwenye fundamental analysis utatakiwa kufahamu news unazipataje, zina madhara gani na zinatangazwa vipi, na wewe unatakiwa pia utrade kwa kuzingatia nini. Hapo ni kwenye upande wa fundamental analysis. Hiyo ni approach ya kwanza. Approach ya pili tunasema ni technical analysis. Tunasema this is the study of price and volume movement. Hii ni kwa ufupi ni ile hali ya kuchambua soko kwa kuangalia muonekano wa soko, the way jinsi ile thamani ya pesa zinavyopanda na kushuka. Wewe hapa sasa unakuwa hauangalii kabisa mambo ya habari huko, hauangalii chochote kuhusu habari, wewe unaangalia tu chati pale na kuonyesha nini, kwamba chati hii inanionyesha ni sell sasa hivi na sell, sasa hivi ni buy na buy. Hiyo ndio tunasema technical analysis. Lakini kwa kifupi tunasema fundamental analysis and technical analysis go hand in hand in guide the forex trader through the way to the market price. Tunachomaanisha hapa ni kwamba hii fundamental na technical analysis, wapo wafanyabiashara ambao wanatumia fundamental peke yake, lakini asilimia kubwa naona ni mitaji mkubwa.
Na wapo ambao wanatumia technical peke yake, asilimia kubwa naona ni mitaji midogo, lakini ni nzuri kama utaweza kutrade zote mbili, kwa sababu zote mbili zinaenda mkono kwa mkono, bega kwa bega, zinashirikiana. Yaani tunasema kuna 50% huku na 50% huku, japokuwa watu wengi wanaofanya biashara ya forex hilo hawalitambui, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kwenye fundamental kuna 50% ya kutrade na technical kuna 50%. Ukiwa unaangalia kwenye chati za forex ambapo tutakuja kuangalia kwenye vipindi vinavyofuata kwenye hii kozi, ukiangalia kwenye chati za forex kuna baadhi ya candlestick utaona ni ndefu kuliko nyingine, ghafla tu imetokea ndefu ikaenda hata tofauti na muonekano wa chati. Hiyo imesababishwa na fundamental analysis, na ndo kitu pekee ambacho kwenye forex kinasababisha chati kutembea kwa pips nyingi sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hela nyingi sana kwa muda mfupi kama unajua kutumia fundamental, na pia kama hauwezi kuzitafuta unaweza ukapoteza hela nyingi sana kwa muda mfupi. Sasa hiyo ni kwenye upande wa njia ambazo za kutumia. Kwa hiyo una fundamental na technical unachagua, lakini kwa wewe mwanafunzi ni kushauri tumia zote mbili, na kwenye hii kozi tutakufundisha namna ya kutumia zote mbili ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri kabisa, ambayo hayana changamoto. Sasa kabla tujafika huko kwenye kuchambua, kwanza kuna terminology unatakiwa uzifahamu ili tutakapoanza kuchambua basi usianze kushanga shanga baadhi ya vitu. Kila biashara ina misamiati yake. Kila biashara ina misamiati yake. Usishangae umeenda kwenye hoteli ukasikia mhudumu anasema we kuku, nani kuku, nani mbuzi. Haimaanishi kwamba wewe kweli ni kuku au wewe kweli ni mbuzi, hapana. Hii ni misamiati yao. Inamaanisha labda wewe unataka supu ya kuku au unataka nyama ya kuku au unataka nyama choma ya mbuzi au unataka nyama choma ya kuku, sawa. Lakini kwa kufupisha kwenye misamiati yao utasikia nakwambia nani kuku, nani mbuzi. Sawa. Kwa kila biashara ina misamiati yake, sehemu yake. Na kwenye forex ni hivyo hivyo, kuna misamiati ambayo hutaisikia sehemu, utaisikia kwenye forex peke yake. Na hata ukikutana na professional trader, hiyo misamiati inatumika sana kuliko maneno halisi. Sawa. Msamiati wa kwanza tunasema ni long. Huo ni msamiati wa kwanza, au tunasema ni bullish. Hii bullish imetokana na ng'ombe anaitwa bull, sawa eh? Hao mang'ombe madume makubwa makubwa, mabull hao, sawa. Wenyewe huwa wana, kwa sababu bullish tunasema inamaanisha bullish au long tunasema inamaanisha kubuy, sawa eh? Kufanyaje? Kubuy, kwamba unanunua sasa. Lakini kwa nini waliita bullish? Waliita bullish kutokana na ng'ombe. Ng'ombe akiwa anapigana anainamisha kichwa chini alafu ananyanyua juu, kwa hiyo soko linapanda juu, kwa ndio maana wakaitwa bullish. Kwa hiyo neno long na bullish, hii long utasikia sana, ila hii bullish kila saa utakuwa unaisikia. Yaani hiyo unatakiwa uikumbuke kwa urahisi, maana kila saa utakuwa unasikia. Hata watu wanavyotoa signal utakwambia leo soko ni bullish, anamaanisha soko leo linapanda la kubuy, sawa eh? Au anakwambia soko leo ni long, anamaanisha soko linafanya nini? Unaweza kumwambia mtu naomba nipe fursa leo, kuna fursa gani umeona soko? Anakwambia fursa ni long, kamaliza hapo. Kwa anamaanisha kwamba fursa ni kubuy, au utasikia ni bullish, huyo anamaanisha kwamba unatakiwa kubuy. Kwa hiyo kwenye maneno hata yote ya buy huwezi kusahau, buy ni kitu cha kwanza kinafahamika, lakini bullish hakikisha bullish usisahau, kwa sababu ni msamiati unaotumika kwa 90% kwenye biashara ya forex. Msamiati mwingine tunasema ni short au bearish. Na hapa kwenye short na bearish au tunasema ni kuseli kwa kifupi. Short na bearish, msamiati utakaotumika sana ni huu bearish. Huu utausikia sana zaidi ya 90%. Utamuuliza mtu soko leo nini, atakwambia sell. Wengi atakwambia bearish. Candlestick ya bearish, candlestick ya bullish. Yaani bearish na bullish, bearish na bullish. Hayo ndio misamiati ambayo imebeba sana kwenye forex. Inatumika sana kwa 90%. Na kwa nini waliita bearish? Waliita bearish kutokana na mnyama bear au tunasema dubu. Dubu akitaka kupigana anasimama kwanza, alafu anashuka chini. Yaani anashambulia kuanzia juu kushuka chini. Kama beberu tu akiwa anapigana, anaona ananyanyua kwanza juu, alafu anashuka chini anapiga kichwa. Kwa Kwa hiyo sasa bearish waliita bearish kwa sababu bearish anashambulia, akipigana anaanzia kushambulia juu kushuka chini, na tuna sell, na maana soko linashuka. Sasa kwenye forex kuna kitu unatakiwa ufahamu. Chati zikiwa zinashuka unatakiwa usell, alafu chati zikiwa zinapanda unatakiwa buy. Tunasema ni bullish au buy au long. Lakini chati ikiwa inaelekea mwelekeo wa kushuka chini tunasema ni short, bearish au sell. Kwa hiyo usisahau. Msamiati mwingine ni take profit. Hili neno utalisikia sana sana sana. Take profit au unakuta imeandikwa T, imechukuliwa T alafu na P, unakuta imeandikwa TP. Basi ukiona TP hiyo ni take profit. Take profit ni ile level ambayo wewe uko tayari kufunga oda yako na faida, sawa eh? Tunasema a level where you decide to exit trade with a profit. Ni ile level au ni ile sehemu ambayo unataka chart yako ikifika ijifunge na faida. Kwa mfano labda wewe umebuy, ukibuy soko likiwa linapanda unapata faida. Kwa hiyo unasema nipate faida, lakini ikifika hapa kwenye dola 10 oda yangu ijifunge itoke sokoni, mimi nibaki na faida yangu. Hiyo ndio tunasema take profit. Kwa hiyo unaweka take profit kwenye ile dola 10. Kwa hiyo ikifika dola 10 pale, hata kama hujashika simu, kama uliweka pale take profit kwenye dola 10, hata kama ukushika simu inajifunga automatic yenyewe, baki na ile faida yako. Hiyo tunasema ni take profit. Take profit inafanya kazi bega kwa bega na stop loss, au unakuta imeandikwa SL kwa kifupi SL. Ukikuta imeandikwa SL hiyo ni stop loss. Popote pale utakapokuta kwenye forex SL, hii ni stop loss. Ukikuta TP ni take profit. Tunasoma stop loss ni ile level ambayo una exit ile trade yako with loss, kwamba kama endapo soko litaenda upande ambao sikutegemea mimi kwenda, basi nisipate hasara zaidi ya dola 2. Kwa hiyo pale ile sehemu ambayo unategemea kama hapa ni dola 2, kuna namba unaweka, ndio tunaweka stop loss. Ina maana oda yako ikifika pale itajifunga automatic, hata kama ikiendelea kushuka chini chini na zaidi na zaidi na zaidi, itakuwa tayari ishajifunga pale automatic. Kwa hiyo ile stop loss inakusaidia wewe usipate hasara zaidi ya kile ambacho uko tayari kupoteza. Kwa hiyo kwenye soko la forex tunasema ni soko ambalo ni huru sana. Wewe ndio unaamua, oda hii nimeweka, kama nitapata hasara nisipate hasara zaidi ya dola 1. Kwa hiyo pale ambapo unaweka kwenye dola 1 pale tunaweka stop loss, kwamba ikifika hapa oda yangu ikifika hasara hii oda yangu itajifunga. Take profit kama ilivyo kwenye maana hapa ni tunasema namna pili ilivyo profit kwamba ni faida, hapa loss kwamba ni hasara. Sawa, kwa hiyo take profit ni faida kwamba endapo nitafika faida fulani oda yangu ijifunge yenyewe, na stop loss ni kwamba endapo nitafika hasara fulani basi oda yangu ijifunge yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni misamiati ambayo unatakiwa uinote mahali na uikumbuke kwa urahisi. Kumbuka take profit, stop loss, bullish na bearish, hiyo ndio unatakiwa uimeze sana. Msamiati mwingine tunasema ni pips. Sawa eh? Huu hapa tunasema pips, pips au tunasema kwa kirefu chake ni percentage in point. Hichi ndio kirefu cha pips, percentage in point. Sawa, pips is the smallest price movement available in a currency. Pips ni ile movement ndogo ya soko ambayo inatokea kwenye pair yako. Tuseme labda mfano labda USD ZAR ni sawasawa na hii hapa. Hizi namba baada ya desimali, hizi namba baada ya desimali hapa, unaona hapa kuna desimali. Baada ya desimali, hizi namba kuja zote huku huwa ni pips. Lakini huwa tunaanza kuhesabu kuanzia ya mwisho, ndio tunaanza kuhesabu. Hatuhesabu baada ya desimali tu hapo hapo, tunahesabu ile namba ya mwisho baada ya desimali. Hii namba ya mwisho tunaanzia kuhesabia kuanzia huku mwisho. Kama unavyojua, unavyokuwa unavyofanya hesabu za desimali, wewe unaanza kujumlisha huku mwisho au kutoa huku mwisho. Ndio unapoanzia, unaanzia kule kwenye nini? Kule kwenye desimali. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa ni hesabu za kawaida. Kwa hiyo pips ni ina unahesabu ni hizi namba za mwisho za desimali. Wakati mwingine inaweza kuwa namba ya 4, Kama hapa ukiona baada ya desimali kuna moja, mbili, tatu, hiyo ni ya nne. Wakati mwingine inaweza kawa ni ya pili, wakati mwingine inaweza kawa ni ya tatu, lakini ni ile ambapo kuanzia ile ya mwisho. Nategemea na pair. Kuna pair baada ya desimali na namba tatu tu kama hii hapa. USDJPY. Baada ya desimali utaona kuna namba tatu tu hapa. Ina maana ukihesabu pips utaanzia hii ya mwisho 9, alafu uje 0 uje 5. Kwa hiyo utahesabu kuanzia hii ya mwisho kuja huku mbele. Kwa hiyo unahesabu kuanzia nyuma kuja mbele. Hapo ndo pips hizo. Unahesabu kuanzia mwisho kuja mbele. Pips zikizidi zitakuja kubadilisha mpaka hii namba ya hapa baada ya desimali. Hiyo ni sawa. Kwa hapa hesabu ni hesabu za kawaida. Tutakuja kuziona wakati tunafanya calculation zake na wakati tuna trade tutakuja kuziona. Msamiati mwingine tuna lot size. Lot size bwana, kwa lugha nyingine tunasema hiyo ni SI unit au ni kipimo ambacho kinakuonyesha wewe utapata hasara kiasi gani kwenye kila pips moja inayoongezeka hapa au kupungua. Kwa utapata hasara kiasi gani kwenye kila pips moja au utapata faida kiasi gani kwenye kila pips moja. Kwenye forex faida ni hizi pips. Sawa, hizi pips. Hizi pips ndio kwenye forex ndio faida. Sasa utajiuliza, sasa kama hizo senti hizo vipips ndio faida, je, kama ilikuwa ni moja, labda nimenunua dola moja kwa paundi labda 1.554, na maana nitapata faida visenti senti tu, nitapata dola 10 lini au dola 20 lini? Unaweza kujiuliza hilo swali. Hapo ndo panakuja kitu kinaitwa lot size, the value used to determine the profit. Hii hapa ni kitu ambacho kinatumika kutambua, je, kwenye kila pips moja itakayoongezeka au kupungua kwenye oda yako utatengeneza faida kiasi gani au utapoteza hasara kiasi gani. Mfano, zipo lots za aina tatu. Tuna standard lots, tuna mini lots na tuna micro lots. Kwenye standard lots, hichi kipips kimoja kikipungua hapa sikati saka kakarudi 8. Kama ulikuwa unatumia standard lots utakuwa umepoteza dola 10 kwa kila pips moja. Lakini kama kataongezeka moja, maana hii hapa ni 9, kuongeza moja hapa itakuwa ni 10. Kakaongezeka ikawa 10, tafsiri yake ni kwamba utakuwa umepata dola 10. Kwa hiyo zikiongezeka pips 5 hapa utakuwa umepata dola 5, dola 50. Zikipungua pips 5 umepoteza hasara, umepata hasara dola 50. Sawa eh? Nyingine ni mini lots. Mini lots ni 0.010 kushuka chini. Sawa eh? Inaweza kuwa 0.05, 0.09, 0.08, 0.10 kushuka chini. Kasoro hii ya 0.01 ni micro lots. Lakini ikishafika moja point hiyo ni standard lots. Ikiwa 0.010 ina maana kila pips moja inaongezeka kupungua utakuwa unapata au kupoteza dola 1. Ukitumia lot size ya micro lots ambayo lot size ya mwisho ambayo ni 0.01, kila pips moja inapoongezeka au kupungua utakuwa unapata senti 10 au unapoteza senti 10. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, labda mtu anaweza kukuuliza, kwa mfano labda nikitumia lot size ya 0.5 nitakuwa napata faida hasara kiasi gani au faida kiasi gani? Wewe utachukua hesabu rahisi. Kama 0.01 ni senti 10, je, ikiwa 0.05 itakuwa ni senti ngapi? Utachukua 0.05 mara senti 10, kwa hiyo itakuwa ni senti 50 kwa kila pips moja kwenye lot size ya 0.05. Kwa hiyo utakuwa unafanya hesabu hapo za kawaida kabisa. Sasa tukija kwenye pips sasa, kuna kitu nataka ufahamu. Kwenye pips tuna kitu kinaitwa micro pips. Tulisema unahesabu ile namba ya mwisho. Sawa eh? Tuna hii namba hii, hizi namba baada ya desimali hizi, baada ya desimali hizi namba hizi. Lakini tulisema unahesabu kuanzia huku mwisho kuja mbele. Sasa kuna kitu kinaitwa micro pips. Micro pips ni hichi kinamba cha mwisho kabisa hapa, hichi. Hichi ndio ki micro pips. Chenyewe kwenye chart hapa utakiona ni kinakuwa ni kidogo tofauti na hizi namba nyingine kubwa.
Sawa, chenyewe inakuwa ni kidoncho, yaani ni kidogo kabisa. Kama ukitoa, nikitoa hizo rangi hapo, ukiangalia utaona hii namba ya hapa, hichi namba cha mwisho hichi ni kidogo kuliko hizi namba nyingine huko. Hata ukija hapa hichi kinane cha mwisho hichi utaona ni kidogo kuliko hizi namba nyingine. Chenyewe huwa tukihesabu hicho, unavyohesabu pips. Wakati mwingine kinakaa hapa chini, wakati mwingine unakuta kimekaa hapa juu. Huwa hakilingani na hizi, kinakaa chini kama kilivyokaa hapa chini au kinakaa hapa juu. Kwa hiyo mara nyingi kwenye simu utakuta kinakaa hapa juu, hapo juu kwenye simu. Wakati unapiga hesabu zako hicho unakicancel. Kwa hiyo utahesabu kwanza hizi namba kubwa ambazo zimelingana, hicho usikihesabia. Sasa tumeshamaliza kwenye hizo terminology za muhimu. Kwanza tunakuja sasa kwenye technical analysis. Sasa tulisema tuna fundamental analysis na tuna technical analysis, ambao ni technical analysis ni ile hali ya kuchambua soko kulingana na muonekano wake. Lakini hapa kwenye technical analysis kuna vitu vifahamu, unatakiwa vifahamu. Kwa sababu tunachambua soko kulingana na muonekano wake, unatakiwa ufahamu pia hilo soko linakuwa kwenye mfumo gani. Soko huwa linakuwa kwenye mfumo wa chati. Sawa, eh? Soko linakuwa kwenye mfumo wa chati, na hili soko lina kwenye upande wa platform ambao ni soko lenyewe, tuna platform inaitwa MT, kuna MT4, sawa, na kuna MT5. Hizi ukiingia Play Store ukaandika MT4 unaipata, ukiingia Play Store ukiandika MT5 unaipata. Utakuja kuangalia namna ya kuzidownload na namna ya kuzitumia, ambazo ndo soko sasa lenyewe, kwa sababu tumesema kwamba hili soko liko physical London, New York na Tokyo na sehemu nyingine Sydney, lakini watu wengi tuna participate sokoni kwa kutumia online. Kwa hiyo platform za online au soko la online ndio hiyo MT4 au MT5. Kirefu chake kinaitwa ni MetaTrader. Utakuja kujifunza hiyo platform. Lakini kwa sababu hiyo chati huwa, yani soko linakuwa kwenye mfumo wa chati, sawa, ili kukuonesha pesa inavyopanda au inavyoshuka. Kama tunavyojua chati huwa imegawanyika sehemu kwenye forex, chati imegawanyika sehemu tatu tu, sawa, eh? Kwenye forex kuna chati ambayo ni bar chart ambayo yenyewe pia inakuwa ina show open price, kwamba price ilifungukia wapi na price ikafungia wapi, na pia inaonyesha kwamba price ilipanda paka wapi na ikashuka paka wapi. Isipokuwa bar chart huwa inachanganya sana, yaani hata ukiangalia tu the way ilivyo kudetermine kwamba hapa nitakiwa niingie ni buy, hapa ni sell, hapa inachanganya sana. Kwa hiyo hutakaa ukute mtu ana trade forex kwa kutumia hii bar chart. Ya pili tunasema ni line chart, chart ya mstari. Hii pia na yenyewe watu huwa hawapendi kutumia, japokuwa inaonyesha price ilifungukia wapi na price ikafungia wapi, japokuwa itaonyesha low na high, huwa haionyeshi. Kwa hiyo pia ni ngumu sana kumkuta mtu anafanya forex kwa kutumia chati hii, ni ngumu sana, haiwezekani. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, watu huwa hawatumii hizi chati. Lakini chati ya mwisho na chati ambayo utaikuta kila sehemu na wafanyabiashara wote wa forex wanatumia ni candlestick chart. Sawa, candlestick chart. Candlestick chart ndo chart ambayo inatumika sana na wafanyabiashara wa forex na inatumika kwa kila aina. Kwa sababu ya kwanza ni simple kutumia, ni simple kuchambua soko, ni simple kutambua unaingia sokoni wapi na unatoka sokoni wapi. Sasa ni aina fulani ya chart ambayo ni rahisi sana kwenye biashara ya forex kuitumia na ukapata matokeo yale uliyokuwa unayataka. Kwa hiyo sisi tutabezi kwenye chati ambayo tuna watu wengi wanatumia na utatakiwa kutumia, kwa sababu njia nyingi sana za kupata hela kwenye forex hizo, sijui unasikia technical, fundamental, sijui yani kila yani asilimia kubwa zote zinafundisha ni kuhusiana na chart ya hii candlestick chart ndo zinazotumia hizi. Ukisikia candlestick chart nitakuja kuelezea kwenye kipindi kinachofuata, nitakuelezea kwa undani hizi candlestick, kwa nini zikaitwa candlestick. Zimeitwa candlestick ili neno la kwanza candle, candle ni mshumaa. Hii candle ni mshumaa, na kweli ukiziangalia zimekaa kama kamshumaa, eh. Unaziona zilivyokaa kama vimshumaa, vimshumaa vimesimama, viangalie unaona kama vimshumaa, ndo maana ikaitwa candlestick.
Na ilidevelopiwa na mtu ambaye ni Mjapani hizi candlestick. Kwa hiyo kidogo ni platform, ni aina ya chart ambayo inatumika sana, na njia zote, tricks zote watu wanakuwa wanafundisha za kutrade kwenye forex wanatumia candlestick chart. Ndio maana utaona kuna vitu vingi sana, candlestick pattern, candlestick sijui nini, kila kitu utakuta ni candlestick, candlestick, candlestick. Ni kwa sababu ndio inayotumika sana. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tutaenda na hiyo candlestick pattern ambayo candlestick chart, ambapo kwenye candlestick chart tutajifunza candlestick zenyewe zikoje, sehemu zake unavyoiona hapo ina maana utaona kuna kama vimkia mkivo, vimkia nini, kwa nini nyingine nyekundu, nyingine za blue, inafungukia wapi, inafunga wapi, kuna candlestick pattern. Kwa hiyo utajifunza vyote kuhusiana na candlestick. Kwa hiyo kipindi cha leo tunaishia hapa. Usisahau kuendelea na kipindi kinachofuata kwenye mfululizo huu wa kozi ya mafunzo ya forex. Kwa kipindi cha leo kinaishia hapa. Kama kawaida, ulikuwa na mwalimu wako, mwalimu wa biashara forex, Mwalimu RINGSON MKONGWE. RINGSON MKONGWE. Pia ukitaka kuangalia website yetu kwa ajili ya kufuatilia mambo ya tunaokuwa tunafundisha fundisha, unaweza tukatupata YouTube kwa RINGSON MKONGWE au kaingia kwenye website yetu ya www.ringsonmkongwe.com. Karibu tena na tafadhali angalia vipindi vinavyofuata uweze kumaliza kozi yako ya mafunzo ya forex.